Bwana Shausi, tukiachilia mbali undazi na nini na nini, unajua sisi tuna utani wetu, si ndio? Lakini asili yetu inabaki kuwa pale pale. Tukiachilia mbali haya yote, kitu gani leo hii kimekufurahisha hapa?
Yeah, mimi kimenifurahisha ili nije kuwaona nyinyi kile ambacho mnachokipangilia.
Kapenda Simba huyo.
Kile najua hamtaweza.
Taratibu, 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 taratibu. Nisikilize mimi, mimi ndo nakufanyia interview. Asi, nisikilize mimi. Leo hii ni sikukuu ya Simba, si ndio? Kitu gani leo hii viongozi wa Simba wamekufurahisha? Pengine kwa uongozi wa Yanga unawapa neno gani ambao wako hapa?
Utaweza?
Hapana, kuweza nitaweza.
Acho nisikilize mimi, nisikilize mimi. Wewe si ni Yanga kindakindaki. Wewe si ni Yanga kindakindaki.
Kama kawaida.
Niambie leo hii kitu gani leo hii tuna sikukuu. Hii ni sikukuu ya Simba, lakini umepata mwaliko wa kufika hapa. Sisi ni ndugu, sisi ni jamaa, si ndio? Kitu gani kimekufurahisha leo hii hapa katika uwanja huu wa Mgongo?
Kitu ambacho kimenifurahisha hapa katika wana Simba, mimi nimekuja kusherekea nanyi kwa ajili ya tarehe 16
Ndio. Ndio. Ndio.
Jamani
ili niweze huko
Hebu niletee mwana Simba aje hapa. Mwana Simba kindakindaki ambaye anajua kuzungumza vizuri.
Mwana Simba sogea.
Mwana Simba mwenye jezi aje hapa.
Mwana Simba yeyote.
Chap chap, tusipoteze muda wa viongozi. Mwana Simba njoo, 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 njoo.
Njoo mwana Simba. Wewe kwa ajili ya mwana Simba hiyo.
Njoo, njoo. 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 Tarehe 16 hapa.
16 dabi Mzizima dabi tena.
Nisikilize shehe. Njoo kwa hapa, njoo kwa hapa. Tunakuwa tunaangalia na kamera, au sio?
Bila kuchoka.
Wakati huo viongozi wetu wanaonekana, si ndio? Kwa hiyo kilichokufurahisha umesema kwamba ni tamasha lao, si ndio?
Yes, safi kabisa.
Pengine kwa mwaka huu tushuhudie tamasha kubwa zaidi lingine ambalo litakuwa la Yanga baada ya hili.
Hilo sitasemea sana.
Viongozi wapo?
Viongozi wapo.
Okay?
Yeah.
Kwa mwaka huu tutarajia na nyinyi mtafanya kama hili, si ndio?
Tunajifunza, hebu tuangalie kwanza kama
Piga makofi, piga makofi.
jamani, huku kimewaka. Jamani, huku kimewaka.
We, DJ, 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 DJ.
kitu kizuri kinahitajika kiangalie.
Bado DJ, DJ, bado subiri, subiri. DJ. Una nyimbo ya mnyama hapo? Ya Alikiba.
Niwashie bana. Mnyama lazima apate haki yake.
Ngoja nimalizane na brother hapa. Bro, mambo vipi? Unajisikiaje pale ambako tunamwalika mwananchi leo hii kwenye tamasha hili na amehudhuria na amesema amejifunza vitu? Wewe una maoni gani?
Mimi nashukuru kwanza yeye kufika hapa, kwanza atambue, aje ajifunze kwanza, kwa sababu mambo mazuri kwanza ya Simba yanafanyika, ndio Yanga wanafuata. Tumemleta aje aige.
Au sio? Kwa maana hiyo, subiri, subiri shehe. Kwa maana hiyo shehe, kumbe kwa maana hiyo ya ile iliyozungumza wewe, kumbe kuiga sio vibaya, si ndio?
Yes, yes.
Mpe mic, mpe mic.
Kuiga si vibaya.
Hebu mpigeni makofi mwana Yanga. DJ, mimi napenda sana watu ambao ni waungwana, wasema kweli, si ndio? Sasa tukiachilia hayo mbali, tusipoteze muda kwa sababu tunaenda kwa Harambee, si ndio? Sasa tarehe 16 umeona matamasha, na tuzungumze sasa kwa haraka haraka. Matamasha mawili yamefanyika. Tusisemee lile la Mbeya City na matamasha mengine yale. Tunasemea tu matamasha mawili, Simba Day pamoja na Yanga Day. Lipi tamasha ambalo kwenye dhati ya moyo wako unasema hili lilifana?
Mimi nasema kwa dhati ya moyo, tamasha la Young African ikiwa ni tamu, la kupendeza na
Ndio. Ndio.
Ni tamasha la Yanga Day.
Sawa.
Yes.
Mungu wangu jamani, jamani, jamani.
Ehe, kwenye tamasha. Kitu gani kilikufurahisha?
Kwanza kimenifurahisha ule ushangiliaji wake, uingiaji na kununua kwa jezi, umeona? Na kingine ambacho kikubwa zaidi ambaye nimekuja kukifurahisha na kujiona mimi ni mwana Yanga sahihi na mwenye Yanga mwenye kupata raha, wachezaji wangu kidogo nimeona
Okay, sawa sawa.
Yeah.
Naomba mic.
Naam.
Okay, bro. Tumeona Simba Day, si ndio?
Ndio.
Kwenye tamasha lao.
Ndio.
Ukiachilia mbali burudani, vitu gani ambavyo vilikufurahisha pale?
Mimi kwanza nafurahi kwenye tamasha la Simba kwamba kwanza cha kabisa nampongeza Ahmed Ali, aliingia kama mfalme.
Hebu tumpigie makofi msemaji wa Simba.
Aliingia kama mfalme.
Okay.
Ila pale watu hawezi kuiga.
Au sio?
Ingia mnyama pale.
16. Hapo ndo tunamalizia.
16.
Tarehe 16 Ngao ya jamii, yeah.
Kwanza tarehe 16 ngao ya jamii.
Ndio, nani anaibuka mshindi?
Mwananchi tunamchapa za kutosha.
Goli ngapi?
Goli 3, anakula 3.
Hebu tupige makofi.
Anakula 3.
Bwana, tarehe 16 kabumbu pale uwanjani.
Acha.
Kuna namba zimesemwa ni kali sana. Si ndio? Kuna mtu anaitwa Rushai na beki yule anasimama kama mlingoti. Au sio? Kuna mtu anaitwa Kamara. Ha? Eh bana. Vipi? Ile haikuogopeshi kama mwananchi?
Mimi kama Kamara mara nyingi, wewe mwenyewe shahidi.
Ndio.
Shahidi.
Ndio.
Yule nitamwangalia na kumpa, atapata ya kwake halali yake.
Eh bwana, asante sana. Hebu hautoweza ngoma ya mnyama hapo, alafu mashabiki wangu watacheza.